Wapenzi, wanachama na watu wote, na muda si mrefu tutaweka utaratibu wa wafanyabiashara jinsi gani ya kuweza kupata hizi jezi. Kwa hiyo watapata kwa utaratibu mzuri na hakuna mtu yoyote ambaye atakayegombania jezi ndani ya utawala wa SANDALAND.
Jamani, kama mlivyosikia,
Sandaland ni brandi kubwa, na umekuja tena Simba ni brandi kubwa. Mnaungana wakubwa wawili, pengine mtatengeneza kitu bora zaidi ambacho watu wa Simba na Watanzania hawajategemea kwa muda mrefu.
Yeah, of course tutaleta kitu ambacho hakijawahi kutokea nchi hii. Yaani nchi hii toka imeumbwa haijawahi kutokea. Tutaleta jezi ambayo haijawahi kutokea, jezi mpya kabisa ya 2023 2024. Kwa hiyo wana Simba wa relax tu, watapata kitu bora kwa wakati muafaka. Watapata kitu bora kwa wakati muafaka.
Kuna changamoto nyingi katika jezi za Simba, pengine mmejipangaje kwa hilo?
Hizi changamoto zipo na tunazifahamu, na mimi nipo ndani ya biashara hizi. Mimi ninachotaka kuhakikishia tena kauli yangu, wana Simba watapata jezi bora, jezi bora kwa wakati muafaka. Ile mambo ya kupigana pigana, ya kugombania gombania, ya kuumizana, hii wakati haitotokea katika utawala wa SANDALAND the only one.
kwa wakati mnaotaka nyinyi wananchi wanachama, hatuna tena kupanda juu ya maduka kama ngedere.
SANDALAND wewe ni mfanya biashara, licha kuwa tayari umekuwa umepata sponsor ya kutengeneza jezi ndani za Simba. Vipi kuhusiana na jezi za timu nyingine kuuzwa kwenye maduka yako?
Unasema?
Wewe sasa hivi umepewa sponsor ya kutengeneza jezi za Simba. Vipi kuhusiana
Mimi niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia jezi za Simba.
Au umetumwa?
Niko hapa kwa ajili ya kufafanua mkataba wangu.
Usimchoshe tajiri bwana. Tajiri kamaliza jamani.
Kwa hiyo mambo mengine yatafuata baadaye.
Tajiri kashamaliza. Tajiri kamaliza.
Lakini nipo hapa kwa ajili ya Simba.
Fanya kazi yetu kidogo. Sasa watu wengi wanaona biashara.
Sasa unamchosha tajiri bwana. Kwani unamchosha tajiri?
Unajua SANDALAND ni kampuni. SANDALAND kampuni ina maduka yake, anajitegemea na atatangazwa.
Na kila kitu.
Tutatangaza utaratibu wapi utapata jezi na kwa wakati gani. Kwa hiyo SANDALAND ina maduka yake ambayo ni kampuni iliyoingia mkataba na Simba, ni SANDALAND Fashion Wear Limited, ambayo ndio msambazaji mkubwa wa jezi za Simba kwa miaka miwili mfululizo.
Ulimwenguni kote miaka miwili na bado tunaendelea mpaka miaka inayokuja.
SANDALAND, samahani.
Hata
Nataka kuuliza kuhusiana na kuna jezi feki ambazo zinazungumzwa ni nyingi sana mtaani.
sasa alikuwa anatengeneza ndugu yenu.
Kwa upande wako utapambana kwa namna gani kuhakikisha kunakuwa na original?
Hizo alikuwa anatengeneza ndugu yenu hizo jezi, usimchoshe tajiri.
Hiyo changamoto ya jezi feki tunayo na tunaijua, lakini tumejipanga vizuri na naomba na natoa wito na rai kwa wafanyabiashara ambao sio waaminifu waache mara moja kutengeneza jezi feki, kwa sababu tumejipanga vizuri, tutashirikiana na vyombo vya dola msako kwa msako, na hatutoacha hata pisi moja ambayo itakuwa sio mali halisi, kwa sababu watu hawa wanahujumu klabu ya Simba kwa kutengeneza jezi feki.
Alikuwa anatengeneza ndugu yenu, sio huyu.
Kwa hiyo hatuwezi kukubali na hatutokubali. Tutashirikiana na vyombo vya dola kuweza kufanya msako duka kwa duka, store kwa store, kwa sababu watu wote ambao wanaofanya biashara hizo tunawafahamu.
Umezungumzia kuhusiana na watu ambao watapata hizo jezi. Kuna watu ambao wako mikoani huko ndani kabisa huko, utakuwa na namna gani ya kuwafikia ili waweze kupata jezi za Simba?
Jamani, mtatutoa meno.
Tutaweka utaratibu mzuri punde, kuanzia kesho tutatembelea media zote, tutatoa ufafanuzi jinsi gani washabiki wote watapata jezi na kwa wakati gani na lini.
Asante.
Asante.
Ma CEO, viongozi wa bodi ya wakurugenzi wapo, akaambiwa njoo usimame uinuke. Mmesha kumuona sehemu? Na wahoji nyinyi waandishi, mbona mnanyamaza kimya? Mmesha kumuona?
Labda anaitoga hatujui.
Sasa ataitwa nyinyi msionekane. Uitwe uongee kwenye hadhara, kwenye media live, ndio ujue hana akili. Unapoinuliwa mtu mwenye akili, mwenye IQ standard, utazungumza neno ambalo lenye tija katika football.
Nini unamshauri sasa Baba Levo?
Ndio maana yake aende shule akasome. Sasa hivi mdomo hauhusiki, sababu tunajiandaa kulipa kodi. Ukishaingia kwenye mfumo wa kulipa kodi unataka uwe na elimu. Ile leo muulizeni anajua LPO. Maana yake ukishaingia kwenye mfumo wa kodi kama serikali, umemsikia jana Mwigulu Nchemba, ma influencer tunalipa kodi. Ili uingie kwenye mfumo wa kulipa kodi unatakiwa ujue LPO ni nini, invoice ni nini, withholding tax ni nini, anazijua hizo. Hizo ni temu. Ukishaambiwa bwana wewe unaanza kulipa kodi, kuna temu unatakiwa ujue. Anaanza kunisumbua. Lazima ajifunze withholding tax ni nini, LPO ni nini, invoice ni nini, proforma invoice ni vitu gani, aanze kujifunza. Kwa lazima aende shule. Huwezi kuinua kwenye meza kama zile wamekaa wasomi. Unajua bodi ya wakurugenzi ya Simba ni wasomi, unajua wasomi tu wamejaa pale. Msomi nimesimama na washauri pale. Sio mpumbavu na mimi.
Status, kwa status yako tubaki kwenye nafasi.
Hana akili. Ndio.
Nini ambalo unaondoka nalo kama funzo leo kwenye huu usiku wa Simba?
Uwekezaji unawezekana. Tuwaamini wazalendo. Uwekezaji unawezekana, tuwaamini wazalendo.
Wewe ndio balozi wa SANDALAND, pengine umejipangaje sasa kwenda kuwashawishi na mashabiki wa Simba?
Kama mkawakula, endelea kutembelea kurasa yangu. Kama mkawakula, endelea kutembelea kurasa yangu. Yaliyomo yamo, mtafurahi. Dunia itajua. Dunia itajua.
Hautasifia upande wa pili?
Mimi ukifanya kitu kizuri kote nitasifia. Ila kwenye standard hamna mshindani wake.
Na mzigo wa jezi wa Simba na Yanga fake.
Sisi hatupakii sababu ni kampuni bora, kampuni kubwa.
Mmesema kwamba Vunja Bei alikuwa anachelewesha sana jezi zenu. Kipindi hiki mmejipangaje kuondoa ucheleweshaji wa jezi zenu?
Simba tulifeli upande wa jezi tu mwaka jana, kwamba ukiona Simba Day inafika halafu hatuna jezi, anavaa jezi Azam, anavaa jezi Age, anavaa jezi Kisugu, anavaa jezi Peti, anavaa jezi Pasu Milioni, anavaa jezi Mzalamu, anavaa jezi Dokta. Haiwezekani. Hii Simba ni ya wote, usichagui watu. Kwa hiyo mwaka jana tulifeli sana upande wa jezi sana. Sasa hivi sasa upere umempata mkunaji. Bro, mimi nipo Kariakoo toka mwaka 2000. Sanda namjua vizuri. Naanza biashara, anafanya biashara zake. Sanda anajua biashara ni nini. Na uzuri ni kwamba sina muda mrefu nasafiri kwenda China. Kwa hiyo naelewa viwanda. Sanda huwa namuona viwandani sana. Kwa hiyo anajua hii tunaifanyaje, hii kaaje kola, material gani, material gani ya polyester, material gani ya cotton. Anajua Sandaland. Kwa hakuna mtu yoyote wa kumweza Sandaland. Niko pale na mkaulize watu. Sandaland ametoa bilioni 2 mwaka mmoja. Mwaka jana Vunja alitoa mwaka mmoja bilioni 1. Upande wa pili Utopolo walipewa bei gani ya jezi? Niko pale.
Bilioni na nusu. Kwa mwaka bilioni 1 na milioni 500.
Kuna walimpa nani?
Si kama hivi tunaambiwa taarifa kama hizi.
Utopolo pesa umempa nani?
Si GSM
Na jezi ni ya nani?
ya klabu ya Yanga shekhe.
Kaka, mbona pani kaka? Jezi ni ya nani?
Ukiwa maana gani? Hem, nitoe elimu.
Utopolo watuambie jezi yao mwaka jana bei gani imeingia?
Kwa maana baada ya mauzo.
Sio mauzo. Si mdhamini? Nani mdhamini?
Kit supplier ni GSM.
GSM.
Yeah.
Upande wa jezi katoa bei gani? Sababu yeye ni mdhamini kwenye kutia logo kwenye nguo ya jezi ya Mtumia akili brother.
Ndio. Ya Yanga. Ndio.
Nguo ya Yanga anatia jezi hapo. Sawa. Yaani uto mwambati hapo. Sawa. Hii yote hii ele kwa wapi? Hii nguo, yaani nguo hii ele kwa wapi?
Kwamba kila jezi moja Yanga walikuwa wanapata shilingi ngapi? Si ndio swali lako ndio hilo?
Sio udhamini wa jezi na logo ya Yanga.
Ndio. Yes.
Achana hii ya huku. Ile GGG achana nayo. Ile logo ya uto na jezi yao bei gani umeingiza? Swali hili wallahi hawakujibu.
Yanga wajibu swali.
Swali hili hawajibu, wakijibu swali hili njoo uchukue milioni.
Wanakusikia, wanakusikia. Sasa Isa.
Swali hili ya subiri.
Kaka unatopanga ugomvi wa mawe unatopanga.
Wewe nakupa nauli.
Weka mfukoni, mfukoni.
Hii nakupa nauli. Uende panda daladala, chukua Uber, nenda kawaulize swali hili.
Unauliza